And 15. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 15. The book of Luke chapter 7 verse 11 and 15. It say this. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anayechukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, ninakwambia inuka. Mstari wa 15 wa mwisho, yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Haleluya. Kama mtu ako kwenye uwanja huu ako hai, nifanyie namna hii. Hii ni salamu kutoka Kenya. Jamani, salamu kutoka Kenya. Hamtaki kunisalimia watu wenye kwa sehemu hii? Wow, wow. Haleluya. Nimekuja kuwaletea habari njema ya ufalme wa mbinguni. Mimi kilichonileta sijakuja biashara ingine, bali nimekuja kuleta habari njema ya ufalme. Na unaposikia habari ya ufalme, ufalme inamaanisha kitu gani? Utawala ikiwa mahali, kila mambo inakuanga mzuri. Kama kuna utawala, kukiwa na kiongozi ambaye anajielewa. Naamini sehemu hii kuna kiongozi na anajielewa, ndio sababu hata sisi tumepatikana hapa tunatangaza gospel ya Jehova. Hakungekuwa na utawala mzuri eneo hii, watu wangekuwa wamesimama na mapanga wanasema toeni hii vitu mkimbie mtoke hapa. Lakini utawala uko sehemu hii. Ukiangalia vizuri, Yesu akatembea akafika katika kijiji moja kinaitwa Naini. Hii kijiji, habari inasemekana alipoingia katika malango, kitu ya kwanza hakukutana na maduka, majumba mazuri, hakuona magari, hakuona miti mizuri kama hii. Alipofika katika malango akaona watu wanatokea kwenye malango, wamepepa mtu, wamepepa jeneza kwenye mapeka, watu wanaomboleza, wanalia, wanajiuliza kwani kuna nini? Watu wanaomboleza, kila mtu hazungumzi, anazungumza kwa machozi tu. Bible inasema ya kwamba alipoangalia akatazama, akaona mama mmoja ambaye alikuwa ameachwa, mama mmoja amepepa uchungu kuliko kila mtu. Akamwangalia katikati kwa kundi la watu wengi, akaona kuna mtu ambaye anaumia ndani ya moyo, yani anashindwa aongee lugha ya aina gani. Kwa nini? Maandiko yanasema mtu huyo alikuwa ni mama mjane, alikuwa mume wake amefariki, amebaki peke yake. Angalia, mume wake ameenda, amemwachia katoto kadogo. Angalia kijana ndio huyo amekufa, amefuata baba yake. Yesu alipoangalia akaona kwa kundi la watu kuna mtu amejaa huzuni ndani ya moyo, anatembea kwa watu akilia, sijui alikuwa anaomboleza namna gani. Yaani kuna mtu anaumia kwa nyumba yake, amelala anaumwa. Kuna mtu amerogwa, kuna mtu watoto wake wamekamatwa, kuna mtu watu wamefungwa kazi hawapati. Aliangalia alipoingia kwa mji, sio mahali, sijasikia ikisema Yerusalemu, lakini ni kamji fulani. Yaani sijui area hii inaitwaje, sijui sehemu hii inaitwaje, lakini ni area kama ya aina hii. Kuna watu wanaumia, kuna watu wanateseka. Ibilisi ameweka watu ndani ya vifungo vya laana. Shetani amekanyaka watu, ameshika nyumba za watu, amekamata watoto ya watu, hawezi pumua, amewapika watoto badala ya kwenda shule ni kuvuta bangi mtaani tu. Yaani unashindwa kitu gani kimeshika huyu mtoto. Kumbe mtoto amekamatwa, ameshawekwa ndani ya jeneza. Yaani angalia, watu inasemekana walisaliwa katika jamii. Watu wakiamka asubuhi wanaamkia kwenye vilabu tu. Hawajui kuna maisha ya kutengeneza familia hii iheshimike. Mtu amekamatwa, mtu akiamka asubuhi anakumbuka tu, yani anaosha pombe kwenye macho yake. Maandiko inasema alipofika kwenye kijiji kama hii, akaangalia kwa umbali, akaona kuna watu wamekusanyika na ni kama kuna kitu fulani kinaendelea. Kuna uwezekano uko mbali unatazama, lakini una taabu, unahangaika usiku haulali.
Misimu zinakupiga, hauna mtu wa kuelezea maneno yako jamani. Maandiko yanasema Yesu alipoangalia akaona na akaonea mama mmoja huruma, mama aliyekuwa ameachwa na mzee wake ametoroka, mama aliyekuwa ameacha mzee wake amemwacha, ameenda mitaani, amekamatwa na makahaba, mtu hajielewi, amekimbia, amewacha watoto wanakaa kama machokora, hawajielewi jamani. Nimeleta habari njema ya ufalme wa mbinguni, ambapo maandiko inasema ya kwamba alipoangalia aliwahurumia, akaona si vyema mtu huyu aumie namna hii na amepepa uwezo mkubwa. Maandiko yanasema akachongea, akasimamisha watu, maana huruma ilikuwa ndani yake. Akauliza, kwani kuna nini? Neno la Bwana linasema ya kwamba aliposongea akaangalia jeneza wamelaza ndani kijana, akaligusa na mkono wake. Jamani, saa zingine tunahitaji mtu wa kutugusa tu na hali zetu zinabadilika. Kama kuna mtu anaweza nisikia vizuri, Bible inasema Yesu aliposongea akagusa jeneza. Alipogusa jeneza akaambia kijana aliyelala ndani, kijana inuka. Yaani unaweza kuwa uko mahali hapo. Angalia, Januari ilianza, ukaanza ukachukua pesa ya loni ukaekeza kwenye biashara, ndio hiyo imekufa, iko ndani ya jeneza. Ndio huyo mtu umekopa pesa ya mtu, umepeleka mtoto shule, amepotea, haujui yako wapi. Roho ya mizimu ya makaburini imeingia ndani ya mtoto, amekuwa ni kama kichaa, hajielewi. Asili za Mwafrika, Mwafrika anaamini kuumia, aumie afike kwenye ukuta. Akishafika kwa ukuta ajaribu waganga, ajaribu kila mahali. Ndio utaona mtu anakeuka sasa, anasema jamani, ninaomba mniitie watu waniombee. Wakati mtu haujiwezi, hawezi inua kichwa, wakati mtu hawezi hata pepa mkono, ndio unaanza kuitisha usaidizi. Jamani, tunawaita jioni ya leo, laiti ungelisikia sauti hii, laiti ungelisikia sauti hii, ukuja usimame kwa pengo kwa sababu ya uzao wa tumbo wako. Maana shetani akitaka ulia atapika watoto wako. Shetani akitaka ulia atapika mzee, atapika mama. Na ukitaka kuelewa, ngoja ukisikia mtu anafika mahali. Maandiko yanasema mwendo wa jioni Abrahamu amekaa kwa boma yake. Alipokaa akaangalia kwa umbali, akaona watu wanakuja na hawajulikani, hasio watu wa hiyo kijiji. Akasema, ni watu wa aina gani hii? Akaenda kwa barabara akasimama, akasema hampiti hapa, lazima muingie kwangu mkunywe maji muoke ndio muendelee na safari. Laiti ungelijua kumbe hii inaweza kuwa sauti yako ya mwisho kuisikia. Maandiko yanasema wakati Abrahamu amewakaribisha, wamekaa kwenye sebuleni wanaongea, neno la Bwana linasema wakauliza Abrahamu, mbona hatuoni kelele za watoto kwa hii nyumba? Mbona sisikii sauti? Mbona sioni watu hapa? Watoto wako wapi? Kumbe ndio kulikuwa mara ya kwanza Abrahamu utasa kuondoka kwa nyumba yake. Wakati aliona, alikimbilia muujiza mwenyewe. Jamani, jamani, watu wa mtaa, sikia. Inaweza kuwa leo Bwana anazungumza na wewe na haujui ukilala kama utaamka tena wewe. Laiti ungelijua haujui siku zako za kuishi duniani, ukitengeneza maisha yako, ukitengeneza maisha ya watoto wako, maana una maumivu. Yaani unaweza ona mtu baba amevaa nguo vile nimevaa, lakini ndani kumejaa machungu, hana amani kabisa. Shetani amempingirisha, amempiga. Ukimwona unaweza fikiria anatembea na miguu, kumbe ni kichwa kinatembea, miguu iko juu. Hakuna suluhisho kwa nyumba ya mtu aliyechanganyikiwa. Yaani jamani, unaenda kwa mtu hana nyumba, amejenga vitu ya takataka, ameweka pembe za ng'ombe, ameweka mifupa ya watu waliokufa, anatishatisha watu na misimu na machini na mganga uchawi. Jamani, nimesimama jioni ya leo peupe mchana, natangaza kwa kipaza sauti hii, yeyote anayesikia sauti yangu hii, kama kuna uwezekano kuna waganga ndani ya kijiji hiki wanakamatanga watoto ya watu, wanakamatanga nyumba za watu, wanakamata biashara ya watu leo.
Nikasikia katika neno la Bwana takatifu linasema, jamani Samueli, usimruhusu mwanamke mchawi kuishi, usimruhusu mwanaume mchawi kuishi. Siku hizi hata kuna vijana wachawi, hatutawaruhusu kuishi. Siku hizi nimesikia kuna watoto wachawi, hatutawaruhusu kuishi. Angalia, maandiko yanasema alipoangalia akahurumia mama mjane aliyekuwa ameachwa. Jamani, uko hapa umeachwa, sikia. Yesu alimhurumia. Tumeleta habari hii, labda ni habari ya huruma kwako, ili watu wako waliokimbia warudi nyumbani. Nimeangalia Tanzania hii, kuna mashamba chungu nzima. We unaenda kuviana kwa plot, unatesekea mahali. Ibilisi amekufikisha hapo hapo tu, akasema hauwezi pita hapa, hata kaburi yake akaichora penye iko. Leo tumekuja kuvunja hiyo spirit ya watu kutokuona mbele, kuangalia kwa miguu tu. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, inua macho yako, angalia mbele mahali unaenda. Jamani, sikia watu wa eneo hii. Hii ni wakati wa Pentekote. Neno la Bwana nasema siku ilipofika watu walikuwa wamekusanyika namna hii, na maandiko yanasema Yesu akamwaga roho juu ya wanadamu. Watu wakaanza kunena kwa ndimi mpya. Hata waliokuwa kwenye kijiji wakafikiria watu wamelewa, na kumbe walikuwa wamelewa roho. Na ndio sababu tumekuja kukutangazia jioni ya leo ya kwamba mwanamke wewe, mwanaume wewe, masaa yako imefika ya mabadiliko. Masaa imefika. Enyi wachawi wa mtaa hii, masema Bwana wa majeshi, siku zenu za kuishi zimeisha, masaa yenu imekwisha. Msipokimbia hapa na vinyako vyenu mpatilike. Tunawatangazia masaa 24. Malaika wa mbingu, maandiko yanasema wametengenezwa kwa wafanyakazi wetu, washuke wafanye msako kuanzia dakika hii usiku mzima, watembee nyumba kwa nyumba wakitafuta vinyako ya watu, wakitafuta ushirikina ya watu. Kama kuna mtu ameweka watoto ya mtu kwa mtungi, leo tunaipasua hiyo. Yesu akakusa jeneza, akasema, kijana, sikia, masaa yako ya kuishi imefika, amuka. Alipoamuka akamkamata mkono. Unahitaji mtu wa kukushika mkono nani? Akuonyeshe hii ndio barabara ya kuenda. Na ndio sababu tuko maeneo haya, tumekuja kukushika mkono, tukuonyeshe njia ni hii, na ukienda namna hii utafika mahali pa kuheshimika kabisa. Angalia baba, hakushikwa mkono akaachiliwa namna hiyo. Maandiko yanasema mama huyu alikuwa anashangaa, lakini Yesu alipokamata kijana mkono namna hii, alimpeana kwa mama yake.
Unajua wewe unafikirianga Yesu aponye. Sulete hapa mgonjwa mmoja. Futa, leteni kwa godoro niwaonyeshe. Ati Yesu aponye.
Enda mtafute kama uko kwa nyumba, mniletee hapa saa hii. Watu walipona ukoma. Huyo mwenye aliamuka alikuwa marehemu. Angalia, ndani ya malango ya mji kulikuwa na shida. Mimi sijui ni shida gani iko ndani ya malango haya. Nilipokuwa naomba Mungu, Bwana akaniambia nenda uambie, mimi Yesu nimekuja na nimefika ndani ya malango. Yesu amefika ndani ya malango na anaangalia watu wako ndani ya maumivu. Jamani, kama unasikia sauti hii, hakuna hii mambo ya kujificha. Ukiumia unaumia peke yako. Masaa imefika ya watu kukumbia, wakuja wasikia habari hizi.
Baba, hapa hatupanduki. Hata hii ni kanisa, imagine tumeweka. Hii ni kanisa na mimi ndio mchungaji wa hapa. Sasa kama unafikiria ati narudi Kenya saa hii, ngo.
Lazima kieleweke.
Ya kwamba kuna mbingu lazima kieleke. Elia akaambia mfalme Ahabu, jamani, masaa imefika, mfalme ingia kwenye farasi na uanze mbio, karibu mvua inaanza kumwagika. Hata mfalme hakuamini neno la nabii, lakini nabii akachomoka. Maandiko yanasema na mfalme akaingia kwenye farasi na akaanza mbio. Alipoanza mbio akaenda, hiyo ni farasi. Neno la Bwana linasema na Elisha akakamata pindo lake akakimbia, akapita farasi ni kama imesimama. Yaani Kikwete tunasemanga speed anointing, upako wa mbio, upako wa kuinua viwango. Sikia, alikimbia kuliko farasi. We unajua farasi ni nini? Unajua farasi ikichomoka ni kitu gani? Bible inasema Elisha alitomoka mbio na akafika mbele ya mfalme hapo, akafika ikulu akamngojea, na mtu ametomoka na miguu. Jiulize kulikuwa na nini nyuma yake. Saa zingine inahitaji nguvu extra ya mbingu kukupepa upenye katika hiyo jamii, damu uliozaliwa ndani. Watu ambao hawakuwahi fanya kitu walikuwa wanainuka, wanaangushwa chini, wakisimama wanawafyeka miguu, kwa sababu kuna misimu, kuna matambiko, kuna maagano ya kisa. Sijui mama yake alifanya maagano gani na miungu, sijui baba yake alifanya maagano gani, lakini leo nimekuja na habari njema, nimekuja na komanda ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anaporomoshanga makaburi, anaporomoshanga wafu wanaamuka. Eti kuna vitu vinajiita magonjwa. Nani? Mimi niko hapa. Pepeni moja mniletee niwaonyeshe komanda anafanyanga nini.
Hata huko kwetu kuna Kenya One. Ukimpelekea kansa ananusa tu, inakimbia peke yake. Nyinyi mnafikirianga ni drama. Huyo mzee hafanyi drama. Hafanyi drama. Hata serikali iliogopa yeye. Anakuambia ndang'oa hii nikusukumie wewe. Na anafanya namna hiyo.
A man with another spirit. Kwa lugha yenu, mwanadamu na roho ambayo si ya kawaida. Bible inasema huyu jamaa aitwaye Kalebu mwanangu ana roho ingine ndani si ya kawaida. Inabidi mtu upate mtu ambaye anawaletea injili kama huyu mzee, anatumia pesa zake kutubeba kututoa Kenya atulete tukutangazie, labda utaelewa. Mtu ambaye ana sikia, akona roho ingine ndani, roho ya utu ya kujali wa Tanzania. Wa Tanzania, sikieni neno la Bwana. Masaa imefika, masaa imefika ya kusema enough is enough kwa ngome za giza. Masaa imefika ya kukua kama Elia, usimame useme, sikieni nyinyi miungu ya Baali. Masaa imefika ijulikane Mungu wa kweli ni mkani. Iteni huyo Mungu yenu. Masaa imefika ya kupima nguvu, ya kupima nguvu, ya kupima nguvu. Ni Mungu gani unatumianga wewe? Tunatumia pia mbingu sisi, aliye juu mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, shujaa wa vita. Maandiko yanasema Wayahudi wakamdhalilisha, wakampika, wakamweka kaburini, wakachukua jiwe kubwa wakaweka wanajeshi wachunge asiondoke. Wanasema atakuja kuiba mwili. Laiti wangelijua ni mtu gani wanashughulika na yeye. Wewe sio mtu wa kawaida. Nasema wewe si mtu wa kawaida. Jamani, ukiwa na komanda ambaye ni Kristo akutangulie mbele, anaongoza battalion, wewe shika mashini yako, fuata nyuma, maana kuna vile anakuonyesha milango ya kupita. Kama kwenyu hawakupenya watakuona unang'aa. Kama kwenyu hawakuifanikiwa wataona unafanikiwa. Watatembea Ukanga, Mwanza, kila mahali, na hakuna kitu kitakukamata, maana wewe ni zaidi ya hiyo, umekaa pahali pa juu. Maandiko yanasema sisi tumewekwa katika mkono wa kulia wa Jehova. Vitu vya misimu tunaviangalia namna hii.
Unajua ukisikia Terminator anakuambia kama unajua kuroka. Sasa wewe fanyia kwangu mfano. Si mimi nimetoka mbali, huyu mnamjua. Tupa hiyo vitu.
Tupa ikuje. Tupa ikuje. Utajua kuna komanda wa makomanda. Utajua kuna jeshi ambaye ni jeshi mkuu amri. Akiamuru marais wanainama, akiamuru mafalme wa dunia wanainama. Akisema hakuna kuishi hautaishi, akisema utaishi hakuna mwenye atamalizana na wewe.
Mama wa kijiji sikia, Yesu aliwaangalia akawahurumia. Na ndio sababu mama sikia leo, maumivu ambayo unapitia ndani, masaa imefika ni wewe kujitokeza useme enough is enough, na ukuje.
Ningekuwa wewe ningesimama kwanza. Sisi hatujakuja na kitu chochote. Hatujakuja na mawe. Hatujakuja na mchanga. Nimekuja mimi na komanda.
Mimi na komanda. Anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Jamani sikia, aliye ndani yetu ni mkuu sana kuliko mwenye ako nje. Huyo komanda akinena, milima inasungumusa, mbingu inanguruma, waganga wanakimbia wenyewe bila kufukuzwa.
Hapa tuko tu. Hapa tuko tu. Hapa tuko tu. Mnajua nini?
Akaangalia ndani ya mji, akaona kuna shida. Kwa maana angalia, huyu ni kijana mmoja amelala, baba yake washaua, wakaua hata kijana. Ai, Yesu akaona hii ni mchezo. Jamani, sijui ni hali gani unapitia ndani. Mimi sijui na maumivu gani inakuumiza. Sijui ni kitu gani kimekufinya. Masaa imefika ya kuondoka ndani ya hali ya aina hii.
Naomba watu wasimame. Unajua, ukisikia maandiko yanasema kama wewe ni mrogi, atiroka kabisa, ati kama wewe ni msinzi, fanya kabisa, usifanye kidogo. Yani hiyo inakuanga ni kama yani
already ni penalty ya wewe kuenda. Na sisi imagine tumekuja kukuambia hivi. Musa akaambiwa, Musa katika Exodus chapter number 7, sijui kwa Kiswahili yenu mnasema nini. Angalia, nimekufanya wewe kuwa Mungu juu ya Farao na nimemfanya ndugu yako kuwa nabii. Yaani kwa nini? Kwa nini Mungu amfanye Musa awe Mungu juu ya Farao? Wewe ni Mungu juu ya adui yako, ili ukiumba neno ikichomoka ni kama mshale katika mkono wa shujaa, haiwezi zuiliwa na kitu chochote. Mbona nahisi kuomba na watu maeneo haya? Yaani tuseme namna hii: ewe mchanga sikia, ewe ardhi sikia, maana una masikio mazuri. Kuna uwezekano watu wa ushirikina wanatembeanga juu yako, kuna uwezekano wakora machambasi wanatembeanga juu yako, lakini masaa imefika. Ewe ardhi sikia neno la Jehova. Masaa imefika ufungue kinywa chako uwameze hawa wenye vichwa ngumu ambao wamekataa kubadilika, hawa waganga, wachawi, washirikina hawa. Masaa imefika ya ardhi kufunguka na kuwameza ili wewe ukwe huru. Jamani,
nisizame Yesu. Wamama, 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 unajua pesa ni kama takataka mbele za Jehova tu. Dhahabu ni kitu ambaye ni bure. Kuna vitu vingine hata ukiwa navyo haviwezi kusaidia, lakini vitakusaidia wakati uko na komanda wa makomanda.
Biashara ya mtu itapenya wakati anajielewa, hatumii chuchu, hatumii matawi.
Halo, mimi nataka kuongelesha watu wa eneo hii. Niangalieni, maana mna macho, niangalie. Nitatumia dakika mbili kuwaombea na kuwabariki ili kazi yenu hizi sisomeshe watoto wenu. So ninaomba tu wanaonunua na wanaouza wakuje hapa dakika mbili tu peke yake. Hakuna kitu kitaungua. Na mimi naomba kwa dakika mbili na unarudi kwa biashara. Na siku moja utakumbuka kuna Mkenya alikuja hapa akatangaza kitu na ilifanyika. Jamani, jamani wa mama, naongelesha wa mama ama hao ni wazee. Nawakaribisha tu kwa dakika mbili.
Hata mnisalimie tu. Naomba tu mnikuje mnisalimie kwa mkono.
Nisizame,
Ama hii Kiswahili yangu ndio shida. Iko vizuri.
nisizame Yesu,
Wamama naomba mkuje msalimu. Hao wenye wanauza.
nisizame
Unaona hii ni salamu tu namna hii. Hakuna kitu kingine. Naomba salamu tu.
niokoe,
Mama kuja unisalimie. Naomba tu salamu. Wewe tu ndio naongelesha. Nisizame Yesu nio. Mama uishi milele na kasi ya mikono yako ibarikiwe.
nisizame Yesu niokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe.
Asante, rudi kwenye kasi. Hivyo tu namna hiyo. Hivyo tu. Nimengoja hawa kuja, hawa. Hawa ndio nataka hawa. Hawa tu peke yao. Salamu tu. Mama, wewe umebarikiwa na ukutane na muujiza wako. Nyinyi umebarikiwa, usawa ya tumbo yako ibarikiwe. Mama ubarikiwe, biashara yako ifanikiwe, ikulishe na mipako yako ipanuke. Wewe umebarikiwa. Mama, wewe umebarikiwa. Wewe umebarikiwa. Wewe umebarikiwa mama. Nyinyi mmebarikiwa, Watanzania mmebarikiwa. Nyinyi mmebarikiwa. Hakikisha umenisalimia kama umeniona. Wewe hujanisalimu dada. Asante, asante mpiga picha. Huyu ndio natafuta. Unajua huyu msichana nimemwangalia. Huyu mtoto ako na roho ya Mungu. Huyu ako na roho ya Mungu. Na kuna uwezekano hii maeneo, nisikie kidogo kwa dakika moja. Kuna uwezekano huyu mtoto maombi yake ndio inawabebanga hapa kama muelewi. Mimi simjui. Lakini wakati nimesimama hivi nilikuwa nasikia signal inatoka huku nyuma. Na inatoka kwa huyu. Wewe simama, sikulingi watu, Kenya hatukuli watu. Nikaona yeye kwa ulimwengu wa roho. Maana Mungu amenipa macho, wale nimesalimia wote, nimeshawajua. Ukikuja na kuambia maneno yako yote. Na nikasikia Bwana ananiambia huyu mtoto maombi yake imewabeba hapa. Na mkitaka kuelewa mimi ni nabii, huyu mkuse ujue kuna Mungu mbinguni atakushughulikia. Sijui ni mtoto wa nani, sijui huyu, sijui mama yake, sijui baba yake, lakini Bwana ameniambia huyu maombi yake imewabeba. Na hii ndio kanisa Bwana anatafuta. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, mimi nimetoka Kenya kote, nimebariki huyu mtoto. Ninamzungumzia Bwana, roho wako amsaidie, mikono yake huyu atafanyika kuwa mtu mkubwa hapa. Na walioniangalia na macho watasema, jamani, kuna Mkenya alikuja na alisema huyu ni mtu wa nguvu, amebarikiwa. Angalia, kama ni pesa unasikianga, sikia. Hiyo maumivu yenye uliumia jana na juzi isikusumbue. Mahangaiko yamekuwa ndani. Maandiko yanasema hivi, ilihitaji tu Yesu aseme, we kijana amuka. Na mimi nakuzungumzia leo. Niangalie. Kuna watu mnamjua? Huyu mnamjua ama nimetoka na yeye Kenya? Mnamuelewa vizuri ama nimetoka na yeye Kenya? Niangalie. Kuanzia saa hii, masaa hii, sijui mnasema ni saa ngapi nyinyi? Uta experience Mungu na Mungu atatumana wasaidizi kutoka mbinguni. Kwa vile hawa angalia hawa hawajui kuna Mungu mbinguni anabariki. Niangalie jamii yako, wewe ni kama Yusufu. Utatoa mama yako, utatoa watu wako wa kwenyu kwa shida. Wewe unawatoa kwa shida. Ilibidi Mungu amuinue tu Yusufu peke yake, atoe aibu kwa nyumba ya baba yake.
Kupona sijapona, njoo haraka unisaidie,
Bwana akubariki sana. Uishi milele.
unisaidie, nisizame
Mama, hii Kiswahili yangu nakisikia vizuri.
Yesu,
Sikia mama, watoto wako wanaumia, lakini kuanzia leo, sikia, taabu na matatizo ya mahangaiko kwa uzao yako Mungu ameiondoa.
nisizame, oh Yesu, nisizame, nisizame,
Kuna watu wanakujua hii mtaa. Wanakujua. Na wanajua uko na jamii. Wanajua uko na watoto. Hata wengine hawako hapa. Sikia. Katika uzee Mungu hukumbuka wazee, na Mungu amekukumbuka kama vile alikumbuka Abrahamu.
Hallelujah.
Sikia mama, Mungu ametia mzigo ndani ya watoto wako, wanaanza kukumbuka mama yao penye wako.
Papa.
Yaani naona watoto wa huyu mama wanaanza kufikiria mama yao, hawalali.
Rebaya sesa.
Na Mungu anawapa pesa ya kumletea huyu akule asikie vizuri.
Katika jina la Yesu.
Huyo sio mtu wa kuhangaika tena.
Amen.
Unajua nyinyi mnasemanga miujiza wanatengeneza. Sasa sisi tumetoka Kenya, sisi hatusaliwi hapa. Tangu nisaliwe ndio nimekanyaga hapa. Mtashuhudia mama. Wakikupa pesa, nunua mavazi, mwaka kwa hii mwili watu washangae. Kula vizuri. We hauna kazi nyingine ya kufanya, ni kukula na kutulia, ukingoja siku yako ya kuenda mbinguni. Mama sikia. Nasikia ndani ya tumbo la Bwana ananiambia amebariki uzao yako, wajukuu wako wamebarikiwa, watoto wako, kisasi chako kimebarikiwa. Leta mikono, weka kwa mkono yangu. Ninakubariki. Ninakubariki mjini na ninakubariki mashambani. Kuanzia leo miujiza ya Mungu haitapunguka kwa nyumba yako. Na utashuhudia wanadamu ya kwamba Mkenya alikuja akaniongelesha. Mimi ndio huyu hapa. Hata siku ya kesho nakuja na ushuhuda hapa.
Hallelujah.
Kesho. Kesho utashika hii kipasa uambie watu kenye umeona.
Hallelujah.
Na huyo mtoto ya mtu huyo. Nani sijasalimia? Nani sijasalimia? Nani wa mwisho sijasalimia? Aha, aha. Sikia, kama uko na mgonjwa, kuna mtu ni mwenda simu kwenyu wamefunga, naomba mniletee kesho hapa.
Mbali kwa Baba.
Mnanielewa? Kama unajua kuna kitu umetembea unasunguka mpaka hata kule Kenya umekuja wakakuuzia maji, niletee kesho. Sitakuuzia maji, nitakuonyesha vile Mungu hufanya vitu.